Watu wangu mkoaje? I hope mko salama. We sasa hapa tukiangalia hawa wakina Elvis ni hayo madawa ama wakina Bravo wameleta na uchawi wao hapo ndani? Hmm? Nataka tu mtanijibu hapa, manake mimi sielewi, kwa sababu ikiwa wanaambiwa wanani, wakiambiwa ni nini kimeendelea, wana insist kuwa tuangalie CCTV. Hiyo akili ambao unakumbuka kujua kuwa kuna CCTV, hauwezi kukumbuka kuwa wale wamekuwa pale wamefanya nini na nini, unaona? Haya, huu ujeuri pia nao kweli tu ujeuri nao upo we. Sasa tukiangalia hawa wakina nani, tukiangalia huku naye mtume naye ndio huyo no, huyu nani, huyu mfalme naye huko, mfalme naye anakiri kabisa, anasema Mungu, yani yeye alikuwa anajiita mfalme, hakujua kuna wafalme, kuna mfalme wa wafalme huko nje ambaye ni Mungu. Hako, yani anasema mimi najua Mungu, anakiri na kinywa chake kuwa anataka Mungu amuokoe huyo mfalme ambaye ni huyo mfalme. Bado nyinyi wakina Bravo, unajua siku zenu tu ni kidogo tu hapa, zimebaki kama siku 5 hivi, nyinyi wote mtaona moto ule ule moto ambao mfalme anaona, pia nyinyi mtauona. Hmm? Yaani kwa kuchukua hizi hela, sijui ni nani alisikia Bravo akisema niliwaambia pesa nitaziendea, nikaendea hiyo dhabihu tena, nikawaambia pesa zote zije kwangu, na naona notification ikija kwangu, lakini mbona pesa sijapata, ndio nimezikujia. Unaona eh? Sasa kweli Devu, Mungu akusaidie uje utafute watu wengine ambao utafanya nao kazi. Hawa wavulana hawa, siku utapata watu ambao wanajua kusikia vile wanaambiwa wasifungue mlango. Yaani ile siku Elvis ulifungulia Charles mlango akakufanya vile alivyokufanya, ulimsikilia huruma. Hivi washa kusoma akili yako, wanajua kuwa wewe una roho ya huruma ya kufungua fungua milango, ama niseme nini? Hmm? Hapo Champagne ndio huyo analia. Mwenzako anakukataza ukamfungulia. Ona yale yaliyotokea sasa. Hmm? Hapa pia tujui kama hiyo spirit waliipuliza ikaenda wapi, manake hata Freddy vile hata huyu Elvis alikuwa akipiga simu akijaribu kusema au akijaribu kuchange, yani kufanya ni kama yuko hatarini, Freddy pia hakusense. Hmm? Hadi mwisho akamwambia njoo studio, njoo studio, akamfinya finya hapo. Haya, hela ndio hizo zimeenda. Wajua kuna msemo inasema ule aliyetafuta kitu ndio anajua uchungu wa hicho kitu. Hmm? Sijui kama hizi hela zingelikuwa koni zao wamezitafuta kwa jasho, wakazitafuta kwa jasho, wangelala pale studio. Mimi sijui hii studio inakuwaga na nini. Kuhama ndio hawahami, kukaa pale pia kulala, watu wako wanalala. Elvis yako na nyumba yake, yuwalala hapo. Hmm? Hawezi mbeba huyu mwenzako akaenda wakalala huko. Yaani unalala kwa studio ukijua mko na hela kama hizo. Hamuogopi. Studio ambayo mnajua huwa mnaja mkibishiwa, mkifunguliwa wenyewe na master key wanakuja wakiingia. Yaani watu washawasoma akili, wanajua tukienda hivi tutapata. Walikuwa wanangojea tu live iishe. Manake nani Bravo anasema mimi niko kwa live. Eh? Ameona kila kitu akasema sawa twendeni. Hmm? Hata ni kama kambe walikuwa wamepaka gari nini karibu tu. Wajue tu hii live ikiisha tuende tuwawahi. Manake Freddy ndio huyo asema hakufika nyumbani hata hajakaa, ampigiwa simu. Manake wakina Bravo Nkambe walikuwa kwa wanatulia na gari mahali tu pale. Wanachoma wana nini wanaangalia vile kunavyoenda. Live iishe tu wakuja hizo hela. Yaani kama ingekuwa kwa hizo hela ni zenu mmetafuta, mngelala nazo hapo. Mngelala hapo kabisa kwa hiyo studio tu, mlale hapo kabisa. Eh. Hii akili yenye Elvis uko nayo, Freddy amechukua simu ya Dev, unamwambia niregeshe simu ya boss, leta simu ya Dev hapo, kampokonya. Ina maana kuwa hata Freddy angeenda na hii simu ama ungempokonya hivyo hivyo. Ikiwa wampokonya saa hii, maanake ungempokonyaje? Jamani. Yaani hawa watu wanatuma kabisa, wanapigana sijui ni, yaani mimi niseme nini watu wangu, ni maombi ambao watu wanaomba ndio yanawachoma choma hivyo, wanang'ang'ana hivyo ili waje nao wakituma spirit yao ya confusion. Ona vile hao watoto wanarushiana kibao, ona vile wanageuzana kibao, ona.
Hii ni dawa wamepakwa ya kulevya hiyo, ama ni ile madawa za wale wa waganga? Mimi mtaniambia tu hapa, maanake mimi sielewi. Wanafanya wanakumbuka mambo mengine, lakini yale ya muhimu hawayakumbuki. We mfalme amekiri na kinywa chake kuwa Mungu ndio Mungu wa miungu yote, amekiri na anamlilia, anamuita huyo Mungu aje amsaidie, aje amuokoe mfalme huyo. Na bado hao kina Bravo wote watalia hivyo hivyo. Ni sawa watu wangu. Kindly subscribe kama huja subscribe, kindly like na ucomment pale pia. Wewe unasemaje hapo? Manake hapa Devu ni aje atafuta watu wengine wa kufanya nao kazi ambao watafuata masharti. Wakiambiwa mimi leo sina appointment, hakuna kufungulia mtu mlango, wasikie. Manake mlango saa 9 ya usiku. Hata mimi mtu akibisha ndio sitaenda, hata huko kusikiza ndio sitasonga hata na huko nisikize ni nani. Saa 9 ya usiku, mida ya watu wanaofanya mambo mabaya usiku.